Sura ya pili na mstari wa 13, John 2:13. The Bible says, now the Passover of the Jews was at hand, and Jesus went up to Jerusalem, and he found in the temple those who sold oxen and sheep and doves, and made money changers doing business. When he had made a whip of the coins, he drove them out of the temple with the sheep and the oxen, and poured out the changers' money and overturned the tables. And he said to those who sold, "Take these things away. Do not make my Father's house a house of merchandise." And the disciples remembered it was written, "The zeal of your house has eaten me up." I want to share with us about serving God with zeal. Kutumikia Mungu na shauku. Serving God with zeal. Watu wanapofanya biashara zao, customer ameonekana karibu na duka yako, and you shall pretend ya kwamba ni choo unaenda, unachomoka, kumbe ni mboga umeenda kuuza. That is being zealous for your business. That is being zealous for the work that you are doing. Ya kwamba afadhali Mungu akae, but I go and do business. I am saying in the kingdom of God, tunahitaji watu katika siku hizi wawezao kutumikia Mungu with zeal. Hawatumika, they will serve God with zeal. Kama unauliza, "Pastor, ni maombi gani unaomba?" Ninasema maombi yangu kwa kanisa hili sasa, ninatafuta praise and worship leaders who will serve God with zeal. Ninatafuta ushers who will serve God with zeal. Ninatafuta waombezi ambao hawataomba kwa sababu ni siku ya maombi. Wataomba siku ya maombi na waongezee siku zao with a lot of zeal. If we shall go to high levels, we must have zealous people in the house of God. Wakiona jinsi ambavyo mambo inafanywa katika ufalme, vijana ambao wanaweza kusikia ya kwamba sijatosheka, nastahili kufanyia Mungu kazi zaidi ya vile nafanya. I'm looking for just a few people who can give their money. Wakisema, "I am zealous for God. I am doing this with zeal, not because I have much, but because the kingdom of God must move forward." God is not looking for everyone. He's looking for a people that shall serve him with zeal. He's not looking for a people who will serve him on convenience. He's looking for a people that will serve him with zeal. I want to tell you, kama utatumikia Mungu na shauku na moyo wako wote na nguvu zako zote, God will automatically bless you, kwa sababu anatafuta kuona nitajionyesha kwa ulimwengu nikipitia nani. I don't know how many people in this house who will say, "I am zealous for God." What do we require to be zealous for God? Number one, we need to understand the weight of the assignment. Watu wengi wako kanisani lakini hawajaelewa uzito wa wito tulioitiwa. Kilichobaki ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kanisa tukuje saa 5 tuende saa 7. Bwana asifiwe. We don't understand the weight of the matter. Hatuelewi uzito wa kazi ambayo Yesu aliachia kanisa. Hatuelewi uzito. Ndio maana Sunday asubuhi mgeni akikuja unaweza kaa nyumbani kwa sababu you don't understand the weight of the matter. You don't understand the weight of the calling of God that he has mandated upon the church. We don't understand the weight of the assignment. Look at 2 Kings. Let me read a few scriptures here in 2 Kings. Saa ingine naangalia watu ambao wanastahili kuwa wa kutegemewa, watu ambao Mungu anaangalia anasema, I wish this person could know ni viwango gani anastahili kuwa sahihi, lakini umejichanganyisha na watu, umejichanganyisha na watu wa dunia, umejichanganyisha na watu ambao hawajui mahali wanastahili kwenda. Asubuhi ni kama unaamka ukitafuta nini naweza nizuia kwenda kanisani leo. Kifika Jumatano unatafuta hata ile kazi unaweza fanya fanya jioni ndiposa usiende kwa ibada. You'll be shocked when we get to heaven. I tell you, we will be shocked when we get to heaven. There are people we expect in heaven that we will never see. God is not looking for everyone. He's looking for a people that will serve him with zeal. Tumesema masaa ya kwaya ni saa fulani. Somebody will hang around, just loitering around, akingojea masaa iende ndio atokelezee ikiwa imebaki dakika 15. Lakini ungeitwa na chief, ni wewe unaenda kumngojea kwa ofisi. Chibo, haujafika? Mimi nakungojea hapa. I pray that God will help us. Second Kings. Second Kings. Oh my God, help us. I pray that God will help us. I pray that God will help us. Second Kings chapter number 9. Second Kings chapter number 9. This is the calling of a man called Jehu. When God was taking away Elijah, alimwambia Elijah, utaenda upake mafuta Elisha achukue nafasi yako. Utapaka mafuta Jehu ndiposa aendelee kutawala Israeli. Elijah aliondoka kabla haja anoint Jehu to take over. But when Elisha took over, he knew the ones of Elijah. He knew what God and said. Ndiposa alitumana, akatuma nabii aende akampake mafuta Jehu, akampatia assignment ile ambayo angefanya. This is the assignment, verse number 7. Jehu alipopakwa mafuta, sitaki kusoma maneno mengi because of time. But when he was anointed, he was given an assignment. Akaambiwa kazi yako Jehu ni hii, that you shall strike down the house of Ahab your master, that I may avenge the blood of my servants the prophets and the blood of all the servants of the Lord at the hand of Jezebel. That's your assignment, Jehu. As I anoint you with oil, Jehu, kazi yako ni uhakikishe ya kwamba anayetawala nchi ya Israeli jina lake ni Ahabu. Ameua manabii wa Jehova, amefanya wengi wakapoteza maisha yao, wengine amemwaga damu yao kwa sababu ya bibi yake Jezebel. Makabazaya. Jezebel ameingia kwa maisha ya Ahabu, akazuia Ahabu kumtumikia Jehova, akageuza maisha ya Ahabu. Ahabu aliyekuwa mtumishi wa Mungu akageuzwa na Jezebel, akageukia manabii wa Mungu, akajiinulia manabii wake. Mungu anainua Jehu, anamwambia Jehu, nisikilize, ninakuinua Jehu, ninakupaka mafuta Jehu, ili kwamba uweze Kumalizana na Jezebel, uweze kumalizana na Ahabu. This is your assignment. Sijui ni wangapi wako kanisani leo na wanajua assignment zao kanisani. Many people are in church, but they don't know why they are in church. Many people are sitting here, but ask a person, why are you in church? Ah, nilikuwa tunakwenda kuhubiria, kuhudhuria ibada. God is not looking for useless materials to use. He's looking for useful materials for people who understand this is my assignment. Who will take his assignments with weight. Watu ambao watachukua kazi ya Mungu waithamini kuliko wake zao, waithamini kuliko waume zao, waithamini kuliko watoto wao. Yesu tunayemhubiri alisema ya kwamba yule anayefaa kunifuata ni kwamba achukie maisha yake, achukie mama yake, achukie baba yake, huyo ndiye anayefaa kunifuata katika ufalme. Hatujakuja kujiandikia Biblia, tumekuja kusoma iliyoandikwa. Anybody who takes the place of God in your life is your God. Praise the name of the living God. Anything that stops my assignment becomes my God. If the assignment calls, I don't care what was the next one. The assignment of God becomes number one. Praise the name of the living Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tumeshinda na kazi nzito kutoka asubuhi na Bishop kule Kaveri, and I want to thank very much all the people who stood with us yesterday. May God bless you. It would have been difficult for me. The bishop comes and finds me here alone. But I thank God that there are people who said the assignment of our pastor is our assignment. For this, may God bless you. When I left that meeting in the evening, I was to speak in a revival meeting in the night. Pamoja na uchovu, nikasema, Jehova Mungu uishiye milele, you shall renew my strength tonight. I went to a revival meeting at 9 p.m. I'm standing preaching the gospel. Kilichouisha nguvu zangu ni kwamba ikigonga saa 3:30 watu 10 na kitu wameinua mikono yao wakisema tunataka kuokoka. Nilisahau uchovu niliokuwa nao, nikasema, God, if this is why I came all the way, then your assignment is my priority. Oh, I pray ya kwamba tutakuwa na watu ambao watasema the assignment of God is my priority. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani jana sana kuwa saa 2 nimelala. Nilijua niko na ibada za kuhubiri leo, but God says go and preach in that revival. Revival iligeuka ikawa crusade. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji ukasimama usiku saa 3:30, niko kwa madhabahu, ndio naitana altar call. Walikuwa wameniambia saa 2:30 kwa sababu ya curfew tumalize mapema. How do you stop the Holy Ghost from moving? God was selecting people, watu wanainuka moja moja. I need Jesus, I need Jesus, I need that Jesus, I need that Jesus, I need that Jesus. Ingenifaidi nini kuwa kwa kitanda? Ingenifaidi nini kula na kuwa na kula chapati nyumbani wakati kuna nafsi ambazo zinastahili kuokolewa? Ninaomba Mungu niwe na watu kwa nyumba hii ambao shauku ya Bwana itawakula. Mtakaa usiku na manane mkiuliza mawazo ya Mungu ni gani? Mungu unataka nifanye nini? Mungu unataka nisimamie wapi? Those are the people that I am looking for. What can I do in that house, God? What can I do in ministry, God? Praise the name of the living Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tutapata watu kwa nyumba hii waangaliao waseme naona kuna mwanya mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yetu Timothy anaenda kuoa. Wapi Timothy? Wapi Timothy? Ama ameenda wapi? Timothy anafanya harusi tarehe 18 Disemba. Praise the name of the living God. Sijui kama kuna mtu amekaa hapa anauliza, Timothy akikaribia kuenda kufanya harusi, of course itamuhitaji asiwe kanisani, madhabahu itakuwa namna gani? Is there somebody asking these questions? Ama tunangojea tuanze kusema Timothy saizi hakujangi kanisani, Timothy harusi iko Nairobi, atakaaje hapa? Bwana asifiwe sana. Naendelea na matangazo tu nikiwa nahubiri, brother. Amen. I was to announce that today so that when he calls you to support him, you support him. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Thank you, brother. Harusi itakuwa nzuri. And I believe God that you are coming back here to serve God with mercy in the name of Jesus Christ. Tuseme hallelujah. Na waombea muwe na gari kwa sababu Mungu atawabariki. Na hii inafanywa kuwa highway kutoka hapa kwenda Nairobi, na ni nyinyi mnatengeneza. Kwa hivyo mnaweza kuishi Nanyuki na endange kazi Nairobi akirudi jioni. That is possible. Praise the name of the living God. Mtu aseme hallelujah. Nasema mtu aseme hallelujah. May the zeal of the Lord's house consume you. Ninaomba niwe na watu ambao mioyo yao inauma wanapoona kuna kitu hakiko sawa katika ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Jehu anaambiwa, Jehu, this is your assignment, Jehu. Utahakikisha ya kwamba Jezebel, Ahabu na nyumba yake wameisha, kwa sababu walimwaga damu ya manabii, kwa sababu walimwaga damu ya mitume wangu. Make sure you sweep them out of the face of the earth. Look at Jehu. The Bible says Jehu in verse number 25. So you turuke twende wapi because our time is so much gone. Verse number 22. Now it happened, Joram is the son of Ahab. Joram ni mtoto wa Jezebel. The Bible says when Joram saw Jehu, Jehu amepewa assignment, ameanzana nayo. He takes his horse na anaanza kuelekea kwa nyumba ya Jezebel. Biblia inasema Joram akamuona Jehu akiwa anakuja. Verse 22 says when Joram saw Jehu, he said, "Is it peace, Jehu?" So he answered, "What peace as long as the harlotries of your mother Jezebel and her witchcraft are so many?" Joram anauliza Jehu, umekuja kwetu na amani, Jehu? Jehu anamuuliza, tunahitaji amani hapa ya nini wakati uovu, uchafu wa mama yako Jezebel umejaa Israeli mzima? Amani ni ya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi leo wanauliza amani ni ya nini wakati ambapo kanisa limekuwa vuguvugu? Wakati ambapo tunachosikia kila siku ni kwamba wasichana wamepata mimba, hao vijana wamepotea, na tunapata story ya kwenda tukizungumza na tukisengenya. We are to be ashamed of ourselves ya kwamba tulifanya nini wakati uliwaona, ulifanya nini wewe? Pastor, hauonangi hao vijana siku hizi hawako straight? So what? What are you doing? What are you doing? Naweka vikao za masengenyo, badala uite mtu mwambie, brother, hapa tabia ulionayo haiko sawa. Ni vikao za kusengenya. Angalia siku hizi, angalia siku hizi wasichana hata hawawezi kusimama. Unawalaani hata wale wangesimama ushawalaani. Hakuna msichana siku hizi anaweza kusimama sababu wewe ulipoteza njia. Wacha kulaani wengine. I believe in this house we shall have holy weddings.
I believe in this house kuna vijana watasimama mpaka mwisho. Ninaamini katika nyumba hii tutasimama, kuna watu watasimama mpaka mwisho. Ninaamini katika nyumba hii kuna jamii zitasimama mpaka mwisho. Kuna watu watamshikilia Jehova, kuna watu watasimama. Wacha kuzunguka ukisema unajua siku hizi hata wahubiri wote ni waongo. Haujanijua. Kunao haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. There are people who have sacrificed everything. We don't care about happiness. There are people who don't care about luxury, about the pleasures of life. There are people who have purpose to give up everything. But the gospel of Jesus Christ shall be preached. Kuna watu ambao waliamua kuacha starehe zao kwa sababu ya injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Jehu anauliza Joram, amani ni ya nini wakati huu? What peace do you need? Wakati usherati na uchafu wa mama yako Jezebel umejaa Israeli mzima, what do we need here? What peace do we need here? Verse number 31. Jehu entered the gate. Jehu amekimbia na farasi akaingia kwa gate ya Jezebel. Makabazaya. I am looking for men and women who shall go beyond the gates of Jezebel. Bwana Yesu asifiwe sana. I am believing God for men and women who shall go beyond the gates of Jezebel. Maandiko inasema Jehu came, walitumwa wote waliotumwa kuuliza Jehu, what do you need? Alikuwa anawaambia you have two options. You stand behind me or I finish you up. Wanapofika kwa lango la Jezebel, the Bible says that Jehu went past the gate of Jezebel, akaingia kwa nyumba ya Jezebel. Alipofika pale, what does the Bible say? It says, and he looked up the window. Who is on my side? Jehu ako pale chini, Jezebel ako kwa ghorofa. Makabazente Rabi Konta anauliza uko kwa hiyo nyumba ya Jezebel, who is on my side? And the Bible says two or three eunuchs looked out to him. That's why I believe sitawahi kosa watu, sitawahi kosa watu kwa nyumba, sitawahi kosa watu wasimamiao utakatifu kwa nyumba. Sitawahi kosa watu wasemao pastor, tuko pamoja katika hili. Jehu anauliza kule kwa hiyo nyumba, who is on my side? Two or three eunuchs, the Bible say, wakaangalia Jehu wakamwambia, we are on your side. Jehu akawaambia, kama mko upande wangu, chukueni huyo mwanamke anaitwa Jezebel, your master. Chukueni huyo mwanamke anaitwa Jezebel na muangushe hapa mbele zangu hapa. Mazaka yabo. Chukueni your master. Wengine wetu we have masters of our lives. Tumeokoka but we have other masters. Tumeokoka lakini tuko na vitu kwa maisha yetu ambazo hatuwezi kuguza. Tuko na traditions za kwetu ambazo hatuwezi kuguza. Hubiri mambo ingine pastor, lakini tukifika ni mambo ya kikwetu wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Musengere aliniambia alipotaka kuoa na kwao tradition lazima mtu apeleke pombe. Akasema kama itapelekwa harusi ikae. Bwana Yesu asifiwe sana. So Timothy Musengere, wewe mnatoka maeneo mamoja, kabila moja, kama utapeleka pombe utuambie mapema tusikuje kwa harusi. Umesikia hiyo? Si mnaenda huko siku gani? Kama utabeba pombe ya wazee, Roho atazungumza akiwa mbinguni na atatuambia Timothy alibeba pombe. Usipotuona kwa harusi, ujue ni pombe imetufukuza. If he did it na akaoa, Don't tell us, unajua wazee watakataa, wazee watafanya, kuja umuulize alifanya namna gani. But I tell you, kama utabeba hiyo kreti, nasikianga huko kwenu inabebangwa kupelekwa, Roho wa Mungu atatuzungumzia tukiwa hapa na aseme hiyo harusi imetiwa unajisi. Na hatutakuja Nairobi. God is looking for a zealous people. God is looking for a people who are ready to lose everything, including their wives, for the kingdom of God. God is looking for a people who are ready to lose their husbands for the kingdom of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Today we are so mindful of our relationships more than we are mindful of God. Na tukiitwa baraka tunasema Mungu nataka unibariki. Why do you want to be blessed? Siku moja Mungu aliambia Jeremiah, usiombee watu hawa kwa sababu wanapokuwa navyo hawanitafuti, wanaenda kwa miungu yao. Tell them even now to go to their gods. Do we carry the weight of the assignment? Do we understand the assignment of the church? We call ourselves church. Kanisa si ya kuzika watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kazi ya kanisa si ya kuzika watu, hadi ukae hapa, mimi niko kanisani, nikikufa nitazikwa. Kazi yetu si kuzika watu. Hakuna mahali kwa hii Biblia iliandikwa ni pastor anastahili kuzikana. Leo mmenihamia huko kabisa, mmehama kabisa. Si unionyeshe kwa Biblia mahali. Unajua watu ukasirika bure. Pastor hakuja kwa mazishi yetu. Ni wapi kwa Biblia iliandikwa pastor ndiye anastahili kuzika watu? Bwana asifiwe. Tunawazika tu, tunaenda tu kiwanadamu. Don't go around talking things you don't understand. Hata wakati Anania na Safira walikufa kanisani, Petro hakutoka kwa madhabahu. Oh, pastor alienda kwa mazishi ya fulani, mazishi ya fulani hakuenda. Imeandikwa wapi ati pastor ndiye anastahili kuzika watu? Hakuna kwa Biblia. Hakuna mahali Yesu anakutana na watu wakienda mazishi kwa barabara. Yeye hata hakuwa aende mazishi, anakutana including mazishi ya rafiki yake Lazaro. Yesu hakuenda. Sasa unajaza uvumi kanisani, oh, tulikuwa na mazishi kwetu, tulikuwa na mazishi kwetu, hawakuja. Yesu hakuenda mazishi ya Lazaro. Hiyo kanisa haina upendo. Mazishi ya kuka yangu, mazishi ya nyanya yangu hawakuja. Hii kanisa hii ina upendo. Yesu hakuenda mazishi ya Lazaro. Before we bury people, our assignment is not burying people. Our assignment is winning souls to the kingdom of God. Kazi yetu ni ya kuleta watu kwa ufalme. Kazi yetu ni ya kuleta watu kwa ufalme. Kabla haujalalamika yale Mungu hajafanya, wewe umefanya kazi yake siku ngapi? Ni watu wangapi? Ushuhuda wako umeokoa wangapi? Ni wangapi umeshuhudia ukasema leo nafanya uamuzi wa kushuhudia mtu mmoja amjue Kristo? What is our assignment? Assignment yetu si kwenda kushika watoto. Pastor, nilizaa hata pastor hakuje kushika mtoto. My goodness. Ni nani alisema kazi ya pastor ni kuzurura maternity? Iliandikwa wapi? Iliandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Samueli nabii alipozaliwa, Eli hakuenda kwao. A prophet is born. Na inajulikana this is a prophet. Eli hakuenda kwao. Alikaa kanisani mpaka ile siku Hana alikuja na Samueli kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Oh, pastor hakujangi kwa baby bash, mnaitanga baby shower. Ni baby shower ama ni baby? Hey, haendangi kwa baby shower.
Iliandikwa wapi kwa Biblia ya kwamba hii ni kazi ya pastor kuzurura nikiimbisha watoto? Hey, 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 hey. That's not my business. Understand the weight of the assignment. Understand what we are called to do. Understand the calling of God upon our lives. Understand what God has called you to do. Praise the name of the living God. Jehu anauliza nani aliye upande wangu? Chukua hiyo Jezebel. Listen to me. Rafiki yangu leo ni yule mtu anakuliwa na kile kinanikula. Ninasikia uchungu ninapoona mji huu bado haujapenya kwa injili. Nasikia uchungu ninapoona watu hawamtumikii Mungu. Nasikia uchungu ninapoona watu hawana shauku ya kutumikia Bwana. Hayo mengine kando, tutashughulikia baadaye. Help me win souls for God. Praise the name of the living God. Help me preach the gospel. Help me tell people in Nanyuki that Jesus is a savior. That is my desire. Help me tell people that if they don't repent, they shall perish. Help me advise young people on the ways that they should go. Help me that we shall see the kingdom of God grow. Number two, what will make you serve God with zeal is having the knowledge of God. Ni kumjua Mungu. We have so many people in church, but they don't know who God is. Wamesikia habari za Mungu lakini hawamjui. Wamesikia taarifa za Mungu, but they have never had an encounter with God. Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia Timotheo, I know who I have believed. Namjua. Ninamjua yule ambaye niliyemwamini. I know him. Simjui kwa sababu ya mtu mwingine. I have an encounter with him. Hallelujah. Unapomjua hautatenda dhambi. If you know him, if you know that he is a consuming fire. Bwana Yesu asifiwe sana. If you know who he is, unasikia sauti yake akizungumza, you don't play games with God. Bwana Yesu asifiwe sana. How many know God? How many know that it is God who is able to prosper you? Ndio maana unaweza funga biashara zako na uende ukatumikie Mungu. How many know God? How many know God? Wangapi wanajua Mungu kibinafsi? Sio vile wamesikia kwa wake zao na waume zao na watoto wao. Ni wao kujua Mungu kibinafsi. Ndio maana tumejaza watu kanisani. Ha, siwezi tumikia Mungu, mimi walinikwaza. Hey. Niliingia wakanikwaza. My goodness. Si uende mbinguni ukakae na malaika kama hutaki vikwazo. Yesu alisema hapa duniani vikwazo lazima zitakuja. Mimi natafutanga hao wakukwazana wanikwaze. Ati mtu aseme nilikwaza pastor hata ubiri Sunday. Hiyo Sunday ndio nitakuja nikiwa na upako mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. You know I'm always hearing things. Oh, mimi nilikwazwa. Hey, mimi nilikwazwa. Hey, mimi nilikwazwa. My sister. Oh. Mungu atusaidie. Hata nilikwazwa. Hata hiyo maombi siendi, walinikwaza. Okay. My master Lord Jesus said, vikwazo lazima zitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Vikwazo lazima zitakuja. Haleluya. Situmikii Mungu juu alinikwaza. I pray God that wakati ambapo umekwazwa ukuje ukiwa under a different anointing, a higher one.
Praise the name of the living God. Nilijifunza kusilence shetani ya kwamba wakati devil anafikiria leo moyo wangu ni mzito sitaweza kuhubiri, hiyo siku ndio nahubiri kuliko siku zingine zote, because my ministry, the burden of my life, haitegemei mwanamke, haitegemei mwanaume. I am serving the living God. I know God whom I serve. Praise the name of the living God. Number 3, if you serve God with zeal, you must have a history. Kuna watu ambao hawatumikii Mungu juu yao wao hawana historia. They have no history of where God picked them from. I love mwanamke ambaye anaitwa Mary Magdalene. Hata Biblia inapoandikwa inasema alitolewa pepo 7. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na kahistoria. Mkimuona anatembea na Yesu, anafuata Yesu mpaka kwa msalaba, ni kukumbuka pepo 7 zile ambazo Yesu alimtoa. Akafanya uamuzi ya kwamba kutoka leo ukiona Yesu umenitoa hizi mashetani 7, niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wangapi hapa ile siku ulikuwa na shinda uliomba Mungu sana, na baada ya kukutendea that story was over. Ulifunga Wednesday uko hapa, pastor nimekuja maombi. Friday pastor nimekuja maombi. Ngoja tu upate kitu kinaitwa tu mwanaume, yani kitu, yani nyama na damu zinaitwa mwanamke. Hey pastor, you know siku hizi my babe tells me, hey, I'm so busy. Inageuka inakuwa shetani kwa nyumba, unaanza maombi tena. Oh, makabozikaba, my father, God help my husband, God touch my wife, hey, God touch them, God remember them. You will change the glory of God with a man. Remember those days when you prayed. Remember the first love that you had from God. Remember those days when you sought him day and night. Remember those days. Kumbuka zile siku ambazo haukuwa na chakula ya kula, unamulilia Mungu usiku na mchana. Kumbuka zile siku. Mary Magdalene anasema, Jesus, umenitoa mahali singejitoa. Lakini leo hata watu ambao tuliombea, wengine walikuja, pastor, nibarikie watoto. Na kutoka ile siku ya kubariki mtoto mpaka leo, mtu alienda kulea mtoto, atakuja tena mtoto akishikwa na kwashiorkor. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, pastor please, niombee kwa huyo mtoto. Ako na nini? Ako na kwashiorkor. Okay. Naangalia mtoto hivi nasema, oh, saa ile tulikuombea ukaenda juu ulikuwa navyo ndio unakuja hapa sasa. Baba, katika jina la Yesu bariki huyu katika jina la Yesu. Amen. Naenda shughuli zangu. Kwa sababu gani? Mungu si kahaba wa kuchezewa saa ile tunamhitaji. Praise the name of the living God. I pray to the living God, please, if you know ya kwamba huyo mtoto hataishi kwa nyumba ya Mungu, usiniletee mimi. Eti juu umeshika sadaka iko na shilingi 100, pastor niombee kwa huyo mtoto. Let's be serious with God. I say let's be serious with God. I say let's be serious with God. Kama ni Mungu, Elijah anasimama kwa mlima, anasema kama bahari ndiyo Mungu tumfuate, na kama Jehova ndiyo Mungu basi tumfuate. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto ni wa kutembezwa kwa nyanya yake Jumapili hawezi kuja kanisani. Ni siku ya dedication. Pastor, nimekuja. Anaitwa nani? Angel Blessing. Angel. Angel wanaita. Siku hizi hakuna mtu anaitangwa Mary, wote ni Angel, Blessing, Victory, Favor. Hiyo ingine ni gani? Prince, Praise, hey, Favor. Yaani siku hizi majina ni hayo.
Na unajua haka katoto next week unakapeleka kwenu kakapewe ka glass ya pombe, maana wazee wa kwetu lazima wakunywange kidogo. Kanapoanza kukua kanachanganyikiwa, kwa sababu kuna favor na pombe kwa kichwa moja zinachanganyikiwa. Unaanza kusema haka katoto sikaelewi, kakiwa kadogo kalikuwa kazuri, sasa sikaelewi. Ulichanganya madhabahu mbili kwa nyumba moja. Ila mchungaji amesema hauwezi weka madhabahu mbili kwa nyumba moja. Ni aidha ufuate madhabahu ya kwenu ama ufuate madhabahu ya Jehova. Upenda kukumbusha watu ya kwamba God is not begging us to follow him. Mara nyingine tunakaa ni kana kwamba ni sisi tunasaidia Mungu wakati tumeokoka. No, hausaidii Mungu kwamba umeokoka. Backslide and he remains to be God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo ni siku ya dedication, Sunday hiyo ingine ni siku ya kupelekea nyanya. Ndio katoto karusha rushwe juu na nyanya kwa miungu yao. Sasa hiyo nyanya yako amesimama kwa kaburi ya babu yako. Nasema he, utakuwa kama babu, he, utakuwa. Katoto kanakuja shule kanachanganyikiwa. Mapepo ya mababu imejaa. Naanza kusema upasta, huyu mtoto wangu akipasta, angalia akipasta, aki ndio kako class 5 na kanakaa kama kamzee. Si ulikapeleka kwa madhabahu ya babu? Sasa unataka tufanye namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombee huyu mtoto. Unaweza kujua hii mambo imetokea wapi, na juu wewe unajua unaanza kulia ndio usiendelee kujibu. Hey, nilikuwa nauliza kuna siku mnaweza kuwa na huyu mtoto mkaenda akaitwa jina mahali basi kumbe ni kutoroka, unatoroka ndio usijibu swali, maana unajua shida iko wapi. Unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Let us be zealous for God. Number 3, watu watumikia Mungu kwa zeal is people who have a covenant with God. Zaburi ya 50 na mstari wa 5. The people who have a covenant with God are the people who serve God with zeal. A covenant with God. Psalm 50 verse 5. Gather to me the people, the saints who have made a covenant with me. Gather my saints together, those who have made a covenant with me by sacrifice. Kuna watu hawana maagano yoyote na Mungu. Hakuna covenant. Hakuna. They just walk with Jesus. That's why you can serve him on convenience, because there is no covenant. Agano uua. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la damu linakuua. Praise the name of the living God. Kuna watu hawatumikii Mungu because they have no covenant with him. Ndio maana wanaweza simama leo waanguke kesho. Bwana asifiwe sana. Wanaweza simama leo kesho watende dhambi. No covenant. Wanaweza kuja kanisani leo, next Sunday tuwakose Sunday mbili. No covenant. No covenant with God. God is looking for saints, those who have made a covenant with him. Praise the name of the living God. Watu waliosema nifukuzwe hapa ama nikubaliwe hapa, I will never leave my Jesus by covenant. If I die, let me die. I will live in covenant with my God. Praise the name of the living God. Wangapi leo wanaweza tumikia Mungu by covenant? Waseme ni agano niliweka na Mungu wangu. Si Bwana asifiwe? Ni agano. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kwamba hakuna chochote mwanadamu aliyeitwa nyama na mwili zinaweza kunifanya. Paulo anasema ya kwamba hata malaika wenyewe hawawezi kunitenganisha na Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha unatenganishwa na Mungu na outing ya kupelekwa Bantu. Hadi leo, twende tukatembee Bantu. Mtu ambaye anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, anashinda Bantu pale kuona nugu zikiruka kwa miti. Hey, ndio hako. Hey, ndio hako, ndio yako. Kanugu kanaruka hapo. Alafu unashinda hapo siku yote hadi unaona nugu hapo. Monkey ikiruka hapo kwa miti hapo. Because you have no covenant with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hauna agano, hauna agano lolote na Mungu. Yaani Mungu atatumikiwa on convenience because there is no covenant with him. Praise the name of the living Father. Listen, let me finish here. Number 4. People who serve God with zeal are people who have an eternal mind. Wako na mawazo ya uzima wa milele. They are focused on eternity. Paulo anaandikia Wakolosai, anawaambia fix your eyes to the things from above. Macho yenu yasiwe kwa vitu za dunia. Macho yenu yaangalie mbingu. Fix your eyes on the things above. Today people can be in church, but their eyes are fixed on the things of the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliokoka sababu ulisikia Mungu anabariki watu na magari, na unaomba, hey my God, in the name of Jesus, hata mimi naomba gari, hata mimi naomba gari. Unapewa gari. Kutoka hiyo siku, hey, sasa nimepata story, nimepata safari, naweza kwenda. Ikikwama ikose mafuta, halafu ipate knock. Prayer item. Pastor, please pray for me. I'm going through a very difficult time financially. Please pray for me. I'm going through a very difficult time financially. Brother, ni nini ilifanyika? Ni gari iligongwa. Okay. Iligongwa siku gani? Sababu ilikuwa Sunday, mtu hataki kusema pastor, kuna ka urgency, kuna ka kitu urgent nilikuwa nimepata, ilikuwa very urgent, anarudia, ilikuwa very urgent on Sunday. Ilikuwa urgent, nikaona tu nikimbie. Okay? Sababu mawazo yetu yako kwa vitu za dunia. Paulo anatuambia fix your eyes on the things in heaven. Lift your eyes to heaven. Tafuteni vitu, things which are above. Set your mind on things above or not the things on earth. Tunachanganyishwa na vitu vidogo vya dunia. Small, small things za dunia. Vitu vidogo. Nyumba ya room mbili inakuchanganya. Unatolewa kwa single room, unaambiwa kutoka leo, usijali, nitakupeleka kwa ile nyumba kubwa, room mbili. Nasema wachana na huyo Yesu, wacha nikakae kwa room mbili. Okay? Hiyo siku nyingine nitakuona ukiwa umefura hapa pastor. Wanaume ni mashetani, wanaume ni devil, wanaume ni devil, wanaume ni devil pastor. Hao ni mashetani. Okay? Eternal purpose. Mawazo yetu wapendwa iko wapi? Iko kwa vitu za dunia ama iko kwa vitu zilizo mbinguni? Je, tunaona mansion ambazo Yesu amejenga 2000 years? Can we see them? Can we see the glory in heaven? Can we see the glory in heaven? Can we see that glory? Can we see the gates of heaven?
Can we see ourselves? Yesu alisema, hii kula na nyinyi pamoja, tutakula na nyinyi pamoja tena katika karamu ya ufalme wa mbinguni. Je, umewahi kujiona ukiwa kwa hiyo karamu? Umewahi kujiona ukiwa kwa hiyo sherehe ya Yesu? Haleluya. Tunakosania harusi za dunia, lakini je, ni wangapi tumekosania harusi za mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hawakuja, hawakwenda, hey, hawakwenda, hawaendi, hawapendi, hawa wanapenda. Yani vitu za dunia ndizo zimetujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu za dunia. We are so much concerned about the things of the earth. Tunashindana. Nani atafanya sherehe kuliko mwingine? Nani atafanya harusi kuliko mwingine? Na yani vitu za dunia. Saa ingine nasikia watu wameokoka, nasema Mungu, hawa uliwaleta kwa kanisa yangu, Mungu wangu, kufanya nini? Mungu singewapeleka tu, si Mungu tu wahamishe tu kiroho safi tu, kabla hatuja, si wahamishe tu waende hapa juu, hapa kwa Catholic, hapo wakaange hapo, hapo hawataulizwa Mungu. Lakini Mungu ananikumbusha wanahitaji kuona ufalme wa mbinguni. Wanahitaji kusikia mambo ambayo ninayazungumza. Ninaomba wapendwa, macho yetu yawe katika vitu za mbinguni. Macho yetu yatazame mbingu. Soon and very soon Jesus is coming. Let us serve God with zeal. Tutumikie Mungu na mioyo yetu yote. Tafuta kujua Mungu anataka nini. Mungu anataka kuona watu wakiokoka. Hata uwe milionea, hata uwe na pesa ngapi, hata tufanye kitu gani, na wewe kazi yako hauwezi kuhubiria mtu, hauwezi kushuhudia mtu, hauwezi leta mtu kanisani. You are somebody ambaye Mungu anaangalia anashindwa kazi yako ni gani. The zeal of the Lord's house is eating me up. Stand up on your feet. I want us to close and go home. You are not saved until you can guide somebody to salvation. Serve God with zeal. Understand the weight of the assignment. Understand the weight of the assignment. Know God. Remember what God has done for you. Serve God by covenant. Have your mind set on the things in heaven. Close your eyes. Let me pray. I feel my heart so heavy. I'm looking to see people zealous for God. I'm looking to see a people that love Jesus with pure hearts, that are ready to lose anything that they can lose for Jesus. A people ambao wamejitenga na dunia na kusema, I want to love Jesus. I see an opening somewhere that I can stand in. Kuna hitaji mahali naona hili ninaweza kushughulikia. Where are these people? Ambao wanasema even if I am not qualified to do it, Mungu utanifunza nikiwa kazini. I must fill this gap. Shida ni kwamba tuko na watu kanisani waliojawa na roho za shetani za kuvunja watu moyo. Mtu anakuja anasema nataka kuanza kufanya kazi fulani kanisani, na pepo ya mwanadamu iko pale nje inamngojea. Oh, sisi tumekuwa hapa miaka yote, unafikiria kwa nini hatufanyangi hivyo? Ngoja uone hata wewe hautaendelea. You are full of the devil. Na Mungu akusamehe sana. I am praying for people who will serve God Discouragers are out there waiting to tell people, you know, we tried. Tulijaribu tukashi. Wengine waliondolewa kwa kazi na dhambi zao. Wako pale akisema, unajua kufanya kazi na Pastor Mwiti ni ngumu sana. Kufanya kazi, najua hautatoboa, hata wewe hautatoboa. Ushetani uliozidi ibilisi mwenyewe. I am praying to the living God that we shall have a people in this house who will purpose to serve God with all their strength, with all their hearts, with all their souls. Vijana ambao hawatakuwa na shughuli. Sijawahi kuona kizazi cha vijana kilicho na shughuli mingi kama wakati huu. I don't know where the young people are doing. I don't know where they are. So busy doing nothing. Can't come for a Bible study because you are busy. Nafanya kazi, ngojea mshahara. Where are we? Are we really going to heaven? Are we really going to heaven? Are we really near heaven? Shall we see Jesus? Will we ever reach there? Lift your hands. Let me pray. Let me just pray and just go home thinking about these things. These are service. Ni ibada ambao nataka utoke ukifikiria. Sitaki utoke ukiwa umefurahi. Nasema utoke ukiwa unafikiria. Where is your place? Where is your position? Why are you here? What are you waiting for? What do you need? Why do you need? Why do you think? Kwa nini unafikiria wewe unastahili kuba? What have you done? Ni nini unaweza kupresent kwa Mungu, mwambie God, because of this, Lord, I qualify for a blessing. Father, in Jesus' name, I release this mind to the people that came to this service today. How I pray that we shall have a people in this house that will be zealous for the kingdom of God. Naomba Mungu tukawe na watu katika nyumba hii ambao utazungumzia wiki hii, ambao Roho wako atazungumzia wiki hii, ambao watasikia sauti yako na kukubaliana na wewe ya kwamba kuna nafasi, kuna kazi nzito iliyopeanwa kwa kanisa ambayo ninastahili kuifanya. I am praying, God, that you shall raise up a people in the house who are able to hear you speaking as you say, this is what I want you to do. Lord, I pray that there shall be servants, a people serving you with zeal, loving you kwa mioyo yao yote, kwa nguvu zao zote, kwa uwezo wao wote. Tamani Mungu tukawe na watu wakupendao kwa upendo wa kweli katika nyumba hii. Zungumzia watu wako, wainue Bwana, wasikie sauti yako, na atakayeisikia na kutii, hakika Mungu utambariki. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Sit down.